Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Ashhadu anna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala wazira lahu la mu'ina lahu wala nidda lahu la shabiha lahu laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Maashara talaba, katika masomo mazuri sana ya kufanya ulimi uzoee lugha ya Kiarabu ni somo la adab ambalo unasomeshwa sana kule madrasa kwa ajili ya kuuzoesha ulimi wako na kujua lugha ya Kiarabu na fiqhu lugha na kujua vile vile tafsiri ya Qur'an na kujua vile vile visa mbalimbali vilivyotokea katika sira ya Bwana Mtume Muhammad na kabla ya Uislamu. Somo hili ni muhimu sana, nalo tutakuwa tunasomeshana na kudokoleana baadhi ya vitu vilivyotokea tokea katika mithali mbalimbali za Kiarabu na hikma na shairi mbalimbali na mafunzo tunayoyapata pale ndani. Hiyo ni bahari kubwa sana. Leo tutajifunza katika adabu al-arabi tukio moja kubwa sana lilivyotokea likaacha msemo na mithali. Tukio hilo ni bwana mmoja alikuwa akiitwa Al-Akhtab ibn Auf. Al-Akhtab ibn Auf alipata kusikia mtaani alivyokuwa anaishi yupo mwanamke anaitwa Fitna. Mwanamke huyu jina lake hasa ilikuwa ni Fitna. Al-Akhtab ibn Auf akapenda jina tu, kama ilivyo kwa desturi ya wanaume. Kuna wanaume wengine wakisikia jina tu basi wameshalipenda. Wengine wakisikia sauti tu wanasema, huyo mwanamke mimi kwa hali yoyote itabidi nende nikapose, sauti peke yake. Kuna vitu vingi vinawavutia watu. Mwingine akisikia tu jina la fulana anaitwa fulana binti fulani, basi anasema ni basi. Hili lilimdanganya pia Al-Akhtab ibn Auf. Akaambiwa, bwana, huyu mwanamke yuko pahala fulani, sema basi nitaenda kumposa. Na kweli akaenda kumposa. Bwana, hutaki hata kumwona? Hapana, jina lake tu limenitosha. Kwa sababu fitna ni kitu anaonekana kama itakuwa mwanamke fatina, yani anafitinisha watu, yani wanaume jinsi ambavyo wakimuona tu wanafitinika naye. Yeye ndio fikra zake kubwa hizo, sababu ni kitu chenye kufitinisha. Sura nzuri, bodi nzuri, nywele nzuri, labda macho mazuri. Alhasil ni wale wanawake wanaitwa jidul amalid, wanawake wenye shingo refu na macho makubwa na maumbo mazuri. Basi yeye akadhani kwamba ni katika wanawake hao, akaenda kaposa, akaoa. Surprise iliyompata alipoingia ndani, akakuta kinyume na vile alivyotarajia. Akakuta mambo mengine mabaya kabisa kwake. Mke sivyo alivyotarajia, sio mrembo, sio sura, wala sio maumbile aliyokuwa nayo. Alhasil likamvunja moyo sana lile, na akajuta kuoa. Na hapa ndipo tunapoambiwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizowafundisha watu, ukioa au ukienda kuposa ni sunna kumuona yule unayemuoa, isije ikawa baadaye mimi sijui sijamuona, mie jina tu, mie hivi. La, idhhab wanzur ilaiha, nenda katizame. Tunaambiwa Ansari au masahaba pale walikuwa wakitaka kuoa, wanasema watu walikuwa wanajificha katika vipembe fulani, wakishajua mchumba wake anapita hapa, basi anajificha kichochoro fulani ili amtizame tu, aangalie ili amuone kile ambacho kinamvutia katika ndoa, basi ajue kwamba nishamuona. Au hata akifika kule anakoposwa, wazee wetu walikuwa ukifika kule zamani anaitwa yule mchumba unayetaka kumuoa, bila yeye mwenyewe pengine hajui, anaambiwa fulani njoo waamkie, kuna wageni. Anakuja anaamkia. Kwa hiyo anapokuja unamuona sura yake, Na anavyoondoka unamuona mgongo wake. Kwa hiyo saa nyingine analeta maji, analeta chochote mbele ya wazee wake, na wewe unamuona, ili usije ukasema mimi sijamuona, kwa sababu ndoa ni safari refu tena iliyokuwa na hatari nyingi ndani yake. Inashinda safari ya ndege ambayo utawaona wafanyakazi pale ndani wameshughulika kweli kweli, kila mmoja anahakikisha, anakuambia safety first, safety first, usalama kwanza, usalama kwanza. Ukiingia unaambiwa usivute sigareti, ukiingia ukishakaa tunaambiwa hapo ni mlangoni, ondoka. Na ukikaa unaelezwa kwanza, unapajua ulipokaa hapa, unajua instructions zako, ba 1 2 5, likitokea la kutokea hapa, vuta hiki hapa, mpaka mara nyingine unaweza ukakimbia pale, unaona wananitisha hawa, lakini nakwambia safety first, kwa sababu tuko katika rihla taira, ni rihla iliyokuwa dhatu makhatir, unapaswa uyajue wewe. Mara unakuja unaambiwa funga mkanda, mara hivi, safari refu na ndoa vile vile. Kwa hiyo lazima ufuate instructions na vigezo vinavyohitajika. Bwana, nenda kamuone, sasa jina linanitosha bwana, fitna. Au hiyo itakuwa fitna kweli kweli, uzuri wake utakuwa wa ajabu. Akaenda akaiona fitna kweli, mwanamke si wa kutizamwa. Akaona mimi hapa nimeingia pabaya. Usiku akamsubiri mkewe kalala, lailatul ula fi lailati zafafihi, akaamua kutoroka kuondoka nyumbani. Anasema akaanza kuchukua virago vyake, mabegi yake na nguo zake, akafungua mlango pole pole vile mtu anavonyatia nyatia ili asionekane, asikilikane na mtu yoyote. Akawa anataka kutoka. Mama mkwe akamuona, akamwambia ila ain fi lailati alula min lailati zafafik zawajik, unatuondokea, unaondoka usiku wa kwanza katika usiku wa ndoa, unakwenda wapi? Akamwambia mama, ila Baghdad, nakwenda zangu Baghdad, Iraqi huko. Mama akamuuliza, unaenda Iraqi vipi usiku huu, alafu alfitna, fitna unamwachia nani? Akasema alfitnatu naimatun laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, atakayeiamsha alaaniwe, Mwenyezi Mungu atamlaani mwenye kuiamsha. Anasema hii ikawa ni mathalan, unapigwa mfano huu ukiwasikia Waarabu wanasema alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, manake asli yake ni hivi vitu vilivyotokea. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hii ni hadithi, hii ni hadith, lakini wapo walioidhoofisha hii hadithi hii kwamba ni hadithun dhaif. Lakini pia wapo wanaosema kwamba sio hadith bali ni athar katika athari za masahaba, hususan Ali ibn Abi Talib alikuwa akisema alfitnatu naimatun laana Allahu man aiqadhaha. Lakini pia katika adabu al-arabi sisi tumesomeshwa kwamba ilikuwa ni mithali miongoni mwa mithali za hikma kabisa na zenye busara na mawaidha ndani yake zilizowahi kutokea katika wakati huo. Alfitnatu naimatun laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, atakayeiamsha alaaniwe, kwa sababu fitna ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kuzoeza ndimi zao katika kuitamka lugha hii ya Kiarabu ambayo ni lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo lugha iliyoteremshiwa kitabu chetu kikubwa cha Qur'an, Qur'anun Arabi, ili watu wapate kuizungumza kwa ufasaha, na ndio lugha ya watu wa peponi. Maashara talaba, lazima mujizoeshe kuisema lugha hii, muifuatilie, muipende, muibebe, muihifadhi kwa njia zake zote, kwa nahwi zake na sarfa zake na balagha zake, maani zake na badii zake, na zote ambazo zinafungamana na fiqhu lugha. Na huwezi kuenda kujua kitabu cha Qur'ani kama utakuwa umeipuuza lugha hii ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah uzima mpaka tutakapokuja kukutana tena katika hikma nyingine mbalimbali na mithali mbalimbali zitakazokuwa zinatufunza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.